Mpango wa Mungu si kuwatuma wajumbe ambao watawaridhisha na kuwabembeleza wenye dhambi. Hatoi ujumbe wowote wa amani ili kuwaliwaza wasiotakaswa kwa usalama wa kimwili. Badala yake anaweka mizigo mizito juu ya dhamiri ya mkosaji na kuichoma roho yake kwa mishale mikali ya usadikisho. Wachungaji, waambieni watu wasicheze dhambi. Wachungaji, waambieni watu wasicheze dhambi. Waambieni mbingu ipo kweli. Waambieni hakuna mwenye dhambi atakayemuona Mungu. Waambieni hawawezi kumtumikia Mungu na Beliari. Waambie hawataweza kuwa na mabwana wawili. Waambie Mungu hajabadilika, kiwango chake bado ni kile kile. Waambie wasengenyaji wote hawatairithi nchi. Waambie makosa ya rushwa ni wizi, hupeleka mtu jehanamu. Waambie mashoga na wasagaji wataenda kwenye ziwa la moto. Waambie kuswali au kusali makaburini ni kosa kubwa kwa Bwana. Waambie michezo ya kamari, mpira wa miguu na aina yote ya michezo ni ulaghai na ni propaganda za mpinga Kristo na ni dhambi. Waambie waende kanisani na pia kuwatembelea waganga wa kienyeji ni uzinzi wa kiroho. Waambie dhambi ni dhambi na hakuna dhambi kubwa wala hakuna dhambi ndogo. Waambie kuchora tattoo, sibling, mavazi ya kichaa, kuunganisha nywele za bandia ni mambo ya kidunia. Waambie kupunguza umri wao kupata ajira ni kusema uongo ambao ni dhambi mbele za Mungu. Waambie hawawezi kuimba nyimbo za kuabudu kanisani na pia kuwa na nyimbo za hip hop, bongo flava na nyimbo nyingi za kidunia katika simu zao. Waambie Hollywood na bongo movie haitawafaa mema yoyote, bali yatatia doa mavazi yao, nafsi zao na kuwafanya wasistahili kwenye lango la mbinguni. Waambie waache vitu vilivyowekwa wakfu kwa shetani. Waambie wakikosa muhuri wa Mungu hawatakosa alama ya mnyama na ghadhabu ya Mungu. Waambie toba ni sasa, maana kesho umechelewa. Ufunuo 22 fungu la 11 Biblia inasema, mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Kumbuka, utakatifu ndiyo tiketi ya kwenda mbinguni. Watu wa Mungu, tunapotangaza ujumbe watu watoke Babeli, watu wachache sana wanatoka, lakini nyakati za taabu zinakuja ambazo shetani anataka wakatilie mbali huko huko. Maana Biblia inasema Babeli kuna watu wa Mungu wako utumwani. Manabii wametumwa mwaka kwa mwaka wakitoa ujumbe watu wa Mungu watoke Babeli, lakini tunaona watu wengine wanatoka Yerusalemu wanarudi Babeli. Nia yao ni utajiri na faida za kidunia zilizo kwenye makanisa ya Ukristo bandia, lakini wakati unakuja ambao hata Esta wa leo hatawaokoa. Nami naweka kalamu chini na nainua roho yangu katika maombi, ili Bwana apulizie pumzi juu ya watu wake waliorudi nyuma, ambao ni kama mifupa mikavu, ili wapate kuishi. Ndugu yangu, mwisho u karibu, ukitunyemelea kwa siri sana, kimya kimya sana, pasipo kelele kabisa, kama kutembea kwa mwizi wakati wa usiku, kuwastukiza waliolala na wasio tayari. Rafiki yangu katika Bwana, zahama inakuja mbele yetu. Je, upo tayari? Zahama inakuja mbele yetu ambayo haijawahi tokea. Tuyarekebishe maisha yetu sasa ili tuweze kuwa warithi bora wa ufalme wa Mungu. Na kukumbusha tena, utakatifu ndiyo tiketi pekee ya kwenda mbinguni. Sisi ni watoto wa Mungu, twenzetu mbinguni.